La empowerment, hakuna mtu anapinga empowerment. Ila yafaa tukubaliane nasi. But kuna cartel. Na hii ninarudia, people like Nyamu ni cartel. Nyinyi hamjui kenye inafanyika State House, brother. Kama mko kuwa hapo, hamjui yale ambayo inafanyika. Kuna watu cartel katika masuala ya empowerment. Na kama unataka kujua ni ukweli, enda kwa tweet ya Mheshimiwa Prime Cabinet Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi mwenyewe akatweet ya kwamba pikipiki zote zilirudishwa kwenye kampuni waende wafanyiwe registration. Who are you? Unakuja kutuambia vitu zote ambayo ilikulepa. Yeye mwenyewe si mimi mjukuu wa bunduki. So wewe mwenyewe unataka kuja kutupiga PR na yeye Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndiye ametweet. Ndugu yangu Amos Wanawa, ingia kwa kenya.co confirm. Mheshimiwa Musalia Mudavadi mwenyewe hajakana.
Sasa zile zilikuja Jacaranda zile ni jini.
Hajakana, ngoja ngoja bro. Tuache kukua watu ambao ni walevi.
Bwana Ken, Bwana Ken, bwana nyise ngana dira bwana. Maana dira gima ngani wacho na dira dira gima Nyasaye.
My friend, iko kwenye mtandao.
Bwana, watu wako na pikipiki wana drive bwana.
Musalia Mudavadi.
Hapa kuna
Watu wako na pikipiki.
My friend, ngoja, ngoja ngoja Mos.
Haya mzee, hata ndio huyo mwingine ndio huyo.
Ngoja Mos.
Hata hapa bwana, hata hapa bwana, mjukuu.
Ngoja. Omos, ngoja. Omos.
Mjukuu, Ken.
Omos. Omos.
Ken. Ambia huyu jamaa hivi, hata hapa, unaona hapa Lower Savannah.
Kuongea.
Hapa Lower Savannah kuna pikipiki yenye kuna kesi. Iko pale kwa chief.
Ndio huyo mzee mwenye kuna pikipiki.
Kwa nini unapea kelele?
Bwana, kuna pikipiki wanapigana kwa juu ya pikipiki ngapi?
Ngoja. Ngoja.
Nasema aje pikipiki hakuna.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, hii si soko.
Hiyo naye ni uongo.
Hii si soko.
Bwana Ken, Ken,
Hii si soko.
Huko hiyo ni
Hii si soko nywele zote.
Ken, Ken, Ken. Ambia mjukuu hivi.
Ndio mzungumze tu mambo zenu.
Ken. Ken, Ken.
My friend.
Ambia mjukuu hivi, hata Lower hapa Lower Savannah kuna pikipiki bado iko kwa ofisi.
My friend. Tulia. Tulia. Tulia.
Kuna pikipiki kwa ofisi, watu wa grupu wanapigana wanachukua bado.
Tulia. Tulia bwana. Tulia.
Oe!
Tulia.
Tusonge nyuma kidogo.
Tulia.
Mwenye ako na
Iko bwana, huko unaongea nini bwana?
Wacha kukua ekola. Tulia bro. Tulia. My friend. Sivuti bangi. Sivuti gum. Sivuti sigara.
Ulienda Mathare.
Sikunywi pombe na sijawahi pelekwa Mathare kupimwa akili.
Na mbona unatusumbua?
My friend, siwezi osha dhambi ya Ruto. I'm not stupid, my friend.
Ni kweli.
Pikipiki ziko hapa.
Sisi wajinga bwana.
Haya, huyo wa pikipiki atakuja kujitetea time yake ikifika huyu.
Lazima tuamuke. My friend, Musalia Mudavadi havuti bangi ndugu yangu bwana. My friend, wacha tulia ta proof.
Akuje na
Wacha ta proof. My friend, we need accountability.
Hujawahi nunua hata waya ya baiskeli.
My friend.
Pikipiki ukinunua inabaki.
Bana, nataka niambie wa Kenya.
Logbook inabaki.
Bana, bana ngoja bwana.
Leta order.
Pikipiki kwani nayo kwa
Bana,
Toa pikipiki na logbook direct.
Order, order.
ninarudia.
Bwana.
Bana, time yangu. Tuache kukua watu ambao tunakuwa sycophant kwa kitu ambayo inaenda wrong bwana.
Ni kweli.
Haya.
How comes Prime Cabinet Musalia Mudavadi na tweet, then wewe unakuja hapa unatuambia uongo kwa sababu umenunua shilingi 10,000. 10,000 ni nini kwa kijana sasa?
Wacha atakuja kusema. Nyamaze bwana.
Bwana. Ni nini mnajaribu kutuambia hapa?
Order. Wacha ongee, wacha ongee.
Kwa sababu nimepewa 10,000 nikuje ni defend serikali. Bana. Hizo ni vitu gani? My friend, nilienda Ikulu na bado ninarudia, na kama unapinga muende muangalie ile pikipiki Mheshimiwa Rais anaendesha ni TVS. TVS. Yeye alikuwa anaendesha Ikulu. TVS. Si hizi takataka mliletwa hapa. Enda angalia baja hapa. Ndio nasema ya kwamba pikipiki ilikuwa ina tatu.
Inaitwa anda.
TVS, Bajaj na Honda. Logo tatu. Sisi takataka mliletwa hapa. Enda angalia ile Burundi anaendesha hapa. Kama mimi ni mwongo kesho kuja kwa kamati wanipeleke kwenye mahakama. Mimi sivuti bang. Then unapea 5,000 unakuja Jacaranda kuosha dhambi ya William Ruto. Kutudanganya. Confirm, enda kwa page ya Mheshimiwa Rais. Pikipiki anaendesha ni TVS. Si nonsense na gasia ililetwa Jacaranda bwana. Hii bunge imeshimika. Tukikuja hapa kuwa sober. Narudia. Siwezi lipwa na mwanasiasa nikuje niharibu bunge la mwananchi ambaye tumejenga sisi. Nimekamatwa hapa na DCI kwa sababu napigania wananchi. Then mtu hajakamatwa amepewa 5,000 anakuja kuharibu bunge la mwananchi kwa sababu masuala ya empowerment. Watu wengine walipata vitu. But tunazungumza bodaboda yenye Musalia Mudavadi ametweet kwa tweet yake. Kwani Musalia ni mlevi siku hizi? Anapima nani?
Anakunywa mzaa.
Wewe ndiye huna akili mdogo.
Anakunywa mzaa.
My friend.
Haya, mada ingine UDA na ODM.
My friend, siwezi ongelea ujinga na kumbafu ya UDA na mambo ya ODM. Mambo ya ajira kwa taifa la Kenya. Ndugu zangu, mimi natoka Luo Nyanza. Aswa natoka county 44 044 Migori County. Leo hii watu wanaajiriwa katika kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Imeletwa SHA, ina benefit state na watu kama kina Aden Duale. Na ina benefit muhindi moja ambaye ni mwenye Nairobi West Hospital. SHA wao ndio wamekuja system ya SHA. Wapi Mjaluo na Mluya ambao wanaimba tutam hapa? Kwa sababu 5000 unakubali kuimba kwaya William Ruto. SHA ina benefit Aden Duale. Aden Duale ako na baadhi ya zahanati. Zahanati kwa sababu itawachanganya kwa Kiswahili, baadhi ya hospitali ambayo ni private ya kina Aden Duale. SHA inakuwa proof one touch kwa sababu Aden Duale kuna share. Ndio maana William Ruto akamuleta kwa sababu ili SHA wazidi ku benefit wao. Aden Duale taaluma yake amesomea business, sio doctor, sio nurse, but amepelekwa SHA kwa sababu wako na lengo maalum wa kutunyonya. Ndio maana SHA inafanya na SHA inafanya kwa baadhi ya kaunti. Ndugu zangu, SHA inafanya kwa baadhi ya kaunti kwa sababu wao wana improve masuala ya SHA.
Yawa.
Wakikataa kaunti hii party wapati, na hiyo ndio kitu kina Aden Duale wanafanya. Hii si propaganda. Where is Jaluo? Where is Muluya? Where is Mkamba? Where is Masai community? Wako wapi? So mjukuu anunuliwe kwa sababu mjukuu ni vocal Jacaranda, apewe 10,000, 50,000, 100,000, mjukuu anyamazie ili Mkenya mwingine aumie. Huwezi kununua sauti yangu. Afadhali kuwa maskini nikitetea mwananchi. Mungu atanilipa mbinguni. Bana, people are suffering Kenya. But 5,000 ya Jacaranda imezidi, my friend. Imezidi. Ndugu zangu, imezidi. Narudia, wanikamate. Akina Aden Duale wanakula SHA. Ndio maana rais alimbeka kama waziri.
Yawa.
Nimeenda Marsabit. Nimeenda Isiolo. My friend, watu wanaumia sana. Na kama Aden Duale kuna hutu, asaidie Northeastern kwao. Jinsi mzee Yusuf Haji alikuwa anasaidia jamii ya Somalia. Kama yeye ni mwanaume, hawaji kututangazia mali yetu ambao wanatunyonya turusha. Wanapata mali kwa njia ya shortcut. Aden Duale hawezi kuwa daktari. Kuna Oria wamesoma doctor. Kwa nini wepesi pewa hiyo doke? Kwa sababu it's a businessman. Wanafanya biashara na maisha yetu. Then tukikuja hapa, nunua mjukuu 5,000, sema Aden Duale iko sawa. My friend, Kenya tunaharibu future ya maisha ya watoto wetu na wajukuu wetu. Yaani maono ya watoto wetu na wajukuu wetu inaharibiwa. Then Jacaranda imekuwa worship. Pea mtu 5,000 kwa sababu yeye ni popular, aenda aimbe kwamba serikali iko sawa. Narudia. SHA inafanya kwa baadhi ya kaunti kwa sababu akina Aden Duale wameweka proof hivyo. Ukiadmitiwa wanapiga call ya kwamba tumeadmit mtu fulani fulani fulani. Baada ya kutolewa pia na make another call ya kwamba mjukuu wa bunduki ametibiwa 300,000. Hiyo pesa inapigiwa sababu jinsi atakuwa inaingia kwa mfuko ya wanaume. SHA inafanya na inafanya kwa baadhi ya makaunti. People like Aden Duale, Nairobi West, narudia. Any police officer akiumia hata Migori County, sababu pesa ikitoka treasury inaenda kwa marafiki ya rais. Wao kwanza wanalipwa. Hizi sisi ghasia ambayo wananchi kwa na tunaiba two term, pesa yetu inaholdiwa, tunakosa matibabu. Ndio inafanyika. Mambo ya ajira ya nurses. Australia ilitupea nafasi ya 1,000 nurses from Kenya, ikapeana chini ya maji na ikamalizwa. Kalenjin and jamii ya Somalia. Na si jamii ya Somalia wote, people like Duale ndio walipewa nafasi 1000 nurses kupeleka Australia. Ilipeana kama njugu, unatoa kwa mfuko, unapea rafiki yako, unatoa hapo, unapea mwingine. Ndugu zangu, 1000 nurses ilienda Australia from Rift Valley na Northeastern kwa marafiki wanakwaya ya Praise and Worship ya Mheshimiwa William Ruto. 3000 nurses ambayo ilipewa na watu wa Arab kama nini Saudi Arabia, hizo ndio ilikuja kutangazwa hapa, lakini 1000 imepeana chini ya maji wako Australia. Kalenjin, marafiki ya wabunge, governors, marafiki ya raia, rais na waziri na marafiki ambao wengine wanatoka hapa Northeastern ambao wanafanya jamii ya Somalia wanakuwa maskini, wanapeana girlfriend zao na watoto wao 1000. Mjaluo ako wapi katika hiyo 1000? Mluya ako wapi katika hiyo 1000 nurses ambayo imepeleka Australia? Through state. Na hii ilipewa state. How comes wewe unasema wewe ndio kiongozi wa taifa na unakubali kudhulumu jamii fulani Saa ya kura mnakuja kutudanganya ati two term tuwapigie kura. Naambia Mjaluo na Mluya, vuta aerial, haki ni yako, pigie mtu anataka, but utakuwa slave hii Kenya.
Yawa.
Nakuambia utakuwa slave.
Asante.
Hatuwezi kuwa watu wanajiriwa inapeana kwa njugu, kisha Mjaluo na Mluya wanabaki juu ya mawe, Mkamba juu ya mawe, Masai juu ya mawe, Mkisii juu ya mawe. Ukifuata historia 2014 kurudi nyuma, 2024 kurudi nyuma, 2023 kurudi nyuma, enda angalia graduation ya nurses. Mkisii, Mjaluo, Mluya, then Mkisii, then Kalenjin. But hii 2024 25 ngoja graduation, Kalenjin top. Why? Ikitishwa wakati wa wanataka kuchukua nurses, wanachukua 40% wanaweka kwa system mapema kabla itangazwe. Ikitangazwa itatangazwa kama wako na 60 40%. 60 inadanganywa kabila zingine ndogo ndogo na marafiki zao. Mambo ya polisi, nikimalizia, enda kwa ajili ya polisi. Every constituency inafaa kuwa na 30 30 35 officers every constituency Kenya mzima. But nataka kwenda ufanye utafiti saa hii utapata hizi constituency zingine wanapewa kama ni mingi ni 9 polisi, kama ni mingi. Na every constituency inafaa kuwa kama ni kidogo ni 25, kama ni kidogo every constituency Kenya, kulingana ile nafasi wanachukua wanapeana ngapi? 9 ikienda sana ama 7. Where is hizi zingine inaenda kwa wapi? Kwa sababu nyinyi wajinga unadanganywa two term, wanachukua wanapeleka jamii yao. My friend, listen very careful. Jinsi Natembeya anaongea. Anasema mchana unakimbizwa, unawekwa, unakimbiza upepo, usiku wanaweka vijana wao na wasichana wao kwa lori, wanapeleka kwa wapi? Kiganjo. Wewe uko wapi? Then unakuja kuniambia two term. I'm not mad. Kenya ni yetu. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, lazima kabila zote ipewe haki. Masuala ya walimu, nikimalizia dakika moja, the same same walimu wakitaka kuajiri pia walimu, the same same system. Mjaluo Mluya anadhulumiwa, Mkisii anadhulumiwa, Mkamba anadhulumiwa, Masai anadhulumiwa, lakini jamii moja wanakata kutupanga. My friend, then unachukua 60% unapea marafiki zako. My friend, wapi uwe Mluya, wewe ni Mluya, wewe umebenefit nini? Sasa ndio wanafanya hivyo.
Maliza, maliza, maliza.
My friend, toka kwa ujinga ndugu yangu, wewe ni rika ya baba yangu bwana, wacha kuchoka kuchoka bwana.
Maliza, maliza, maliza.
Angalia haki yako bwana. Wacha kuniambia Kikuyu bwana. Wewe umekuwa serikali umefarika nini bwana? Hatuwezi iba two term kwa sababu wewe unasabikia William Ruto bwana. Tunataka haki ya ajira bwana.
Sawa, sawa, sawa.
Kenya is belong to everyone.
Thank you, wengine tutaongea kesho.
Wacha kutudanganya bwana. It is our time. My friend, wewe imba Kibaki
Wengine tutaongea
Amekuwa hapo, Uhuru amekuwa hapo.
hapa. Inajengwa affordable housing. Enda over 10 upewe bwana.
Uhuru sio president wa
Endelea kuzunguka hapa my friend.
Asante, asante. Asante.